Mtazamaji wa Medani TV, hujambo popote pale ulipo, bila shaka umzima wa afya. Karibu. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeibuka kinara katika kipengele cha kilimo na teknolojia ya mifugo na uvuvi, Agricultural and Livestock Products and Technology Exhibitor, katika maonyesho ya 45 ya biashara kimataifa Tan Trade yaliyohitimishwa leo Julai 13, 2021. Maonyesho hayo yamefungwa rasmi na makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, huku JKT wao wakibaki na shamra shamra za ushindi huo.
Mtazamaji wa Medani TV, ni hatma ya maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa ambayo yamehitimishwa leo Julai 13, 2021, na hapa nipo kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa ambao hakika wanasherehekea ushindi wao wa leo, na haya ni mazao ya kazi ambayo wamekuwa wakifanya katika kipindi chote cha maonyesho, ambapo wameibuka washindi katika kipengele cha kilimo na teknolojia ya biashara na uvuvi. Hapa ni naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye atatueleza namna ambavyo amepokea ushindi huu, lakini pia tunaye ambaye alikuwa meneja wa banda katika kipindi chote cha maonyesho, Meja Peter Sebiga, ambaye yeye atatueleza furaha yao walionayo kuelekea ushindi huo. Naomba nianze na mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, yeye anazungumzaje ushindi huu? Karibu.
Mimi naitwa Meja Josephat Yongo, ni mwakilishi wa mkuu wa JKT. Ushindi huu unatuongezea morali. Tena tulikuwa tunategemea kuwa tutashinda makombe yote, lakini kwa kuwa kwenye kushindana huwezi ukachukua kila kitu, lazima na wenzako wapate. Ila nia yetu tulikuwa tunataka tuchukue makombe yote kutokana na maandalizi ambayo tulikuwa tumeandaa.
Pengine una lipi la kuambia wote ambao wameshiriki katika kazi hii kuhakikisha mnapata ushindi huu, neno moja la kuwaeleza?
Neno ni ushirikiano. Bila ushirikiano hamna ushindi. Wote ni tunafanya kazi ya mtu mmoja ambaye ni mkuu wa JKT, na sisi wote ni watoto wake. Lazima tuonyeshe upendo, ushirikiano na uaminifu. Hicho tu ndio siri ya ushindi ambayo imetuletea ushindi huu hapa.
Naam, Watanzania, wadau wa biashara wote, una watarajie nini basi katika jitihada za kuendelea kufanya vizuri Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMAJKT, pengine katika maonyesho ambayo yanafuata Watanzania wajiandae kupokea kitu gani cha tofauti kutoka kwa Jeshi la Kujenga Taifa?
Watarajie kupokea ya kupata mengi zaidi kuliko leo ambayo yako leo. Yaani kutokana na ubunifu wa kila mara. Sisi kazi yetu ni kulala na kuwaza kesho, je, tutakuwaje? Je, taifa linategemea sisi kama JKT ndio taifa linategemea kuzingatia kwa saizi inatakiwa kujilisha. Je, tutajilishaje ili tupate la ziada ya kuuzia watu wengine wa nje? Kwa hiyo inabidi tukae tusilale. Kazi yetu ni kukesha, kutafuta namna ya kuwaza jinsi ya kupata mafanikio zaidi ya hapa.
Mimi nikushukuru sana afande.
Nashukuru sana.
Na mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefurahishwa na kazi za JKT kupitia shirika lake la uzalishaji mali katika kipindi chote cha maonyesho. Meja Peter Sebiga, karibu na tueleze ushindi huu mmeupokeaje? Bila shaka unaona na washiriki wote wana nyuso za tabasamu.
Kwanza nashukuru sana, napenda niwapongeze kwanza JKT wote kwa ujumla na waoneshaji kwa ujumla kwa furaha hii ambayo tumeipata ya makombe. Kwanza ninaomba niwapongeze JKT safi! Safi! JKT! Ya, JKT kazi iendelee. Kwa majina mimi naitwa Meja Peter Batimo Sebiga, meneja wa banda katika maonyesho haya 45 ya kitaifa ya biashara Tan Trade, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa masoko na utafiti wa SUMAJKT. Kama unavyoona mbele yako hapa kuna makombe. Kuna kombe hilo tumeshinda mshindi wa kwanza katika kategori, ndio tunasema kwamba mshindi wa kwanza katika sehemu ya huduma pamoja na teknolojia ya kilimo na uvuvi. Kwa Kiingereza inasema kwamba Agriculture and Livestock and Technology Exhibitor. Tumeshinda, tumekuwa washindi wa kwanza na tunafurahi sana kwa sababu kauli mbiu jinsi ninavyosema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, sisi tumeweza kuimprove kwa vitendo kwa kupata kombe hili katika ushindi wa kwanza wa sehemu ya bidhaa na teknolojia ya kilimo pamoja na uvuvi. JKT kama inavyojulikana, Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kupitia SUMAJKT tuna viwanda, tuna miradi mbalimbali, lakini pia katika swala zima la kilimo hatuko nyuma. Ndio maana unaona kwamba tumeweza kuwa washindi wa kwanza na kuwaonyesha Watanzania kwamba tunaweza kuwahudumia katika sekta hiyo ya bidhaa na teknolojia katika masuala ya kilimo na uvuvi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote waje Jeshi la Kujenga Taifa, waje wajionee bidhaa, waje wajionee huduma na teknolojia ambazo tunazitoa Jeshi la Kujenga Taifa. Sisi tupo kwa ajili yao, tunasema kwamba tunawapenda na waje. Baada ya maonesho pia tunapatikana kwenye nchi nzima, tupo katika kanda zote 7 tunapatikana, lakini pia wakipitia kwenye website ya SUMAJKT www.sumajkt.go.tz watajionea kila kitu ambacho tunakifanya JKT kwa kupitia SUMAJKT.
Naam, pengine zawadi ambayo mmeipata hii leo ambayo mmekabidhiwa akiwepo makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pengine zawadi hii inawakumbusha nini ninyi kama Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kwa shirika la uzalishaji mali SUMAJKT?
Kwanza zawadi hii kwanza tuseme kwanza ni pongezi na ni shukrani pia kwa wananchi wote wa Tanzania ambao wanalijali na kulipenda Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia ni zawadi kwa mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigadier General Rajab Mabele kwa kupitia mkurugenzi wake mtendaji wa shirika SUMAJKT Kanali Shausi. Sisi tunasema kwamba kauli yetu kwamba JKT kazi iendelee, na katika haya makombe na ushindi tuliopata unadhihirisha kabisa kwamba Jeshi la Kujenga Taifa kupitia SUMAJKT tunafanya kile ambacho kinahitajika na serikali yetu katika swala la uchumi wa viwanda na ajira kwa biashara endelevu.
Naam, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana mtangazaji, asante sana. JKT safi! Safi! JKT!
Naam, mtazamaji wa Medani TV, hizo ni shangwe kutoka banda la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo kimsingi wamefanya kazi nzuri kwa mwaka 2021. Haya ni matunda ya kazi yao ambayo wameifanya katika maonyesho haya ya biashara kimataifa ambayo halibeba ujumbe usemao uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Mimi naitwa Florian Utahiwa kutoka hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Ili ni banda la Jeshi la Kujenga Taifa. JKT safi! Safi. Bye bye.
Asante. Mabingwa.